Nikamwambiaje Mudi kaja kila alikuwa hataki watu wengi.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Salama. Unajua binti yake anaolewa, lakini tumepata vitisho sana kutoka kwa Khadija. Khadija bwana anasema yeye lazima afanye jambo kuonyesha kwamba anastahili heshima. Vipi kwanza hali yako mama?
Safi.
Upo fresh?
Niko poa kabisa.
Vipi bwana, nasikia kuna vitisho vitisho fulani mnapewa, hao watu wanakuambia hiyo shughuli haitakuwa salama sana, hasa Khadija.
Anipe vitisho mimi Khadija?
Khadija anatoa vitisho kwa Salama kwamba hii shughuli yake haitakuwa salama sana kwa sababu yeye hawezi akakubali mume wake aende hivi hivi.
Anajidanganya tu, labda nimwambie. Sasa atafanya nini yule kibiligizi? Atafanya nini yule asiokunywa dawa kwa wakati? Maana amefanya kukauka kana na ugonjwa wa sikoseli. Anafanya kitu gani labda? Atafanya nini kumzungumzia Salama? Mtu ana nyama kila mahali. Kajazia kila mahali. Yeye kafaa kukongoloka akivaa nguo kazi kwa kwenye frame za Kariakoo.
Amesema pale anafanya mazoezi, ule mwili wake ameupenda mwenyewe.
Mazoezi gani? Kuna afya gani ya mazoezi?
Anakimbia yule.
Unajua stress ni nani fundisho bora kabisa la gym. Yaani eti uwe na stress zako, haina haja ya kwenda gym. Sasa yule anamalizwa na stress anasingizia mazoezi jamani. Mbona hawi muwazi? Ah, gym gani ndio mkubali yule? Akiongea sana anakoa. Haya, yeye akafanya kabebe vyuma yule akafanya hizo gym, atafuta kufa. Hebu asitafutie gym za watu zikafungiwa. Kuna kuelekea gym mlomuingiza huyo binti zitafungiwa. Maana mtakuwa mmeua mtu.
Zitafungiwaje sasa?
Mkawa watasema amedondokewa na chuma. Kumbe mwenzenu afya yake hairuhusu. Sisi mnaelewa? Oh.
Yeye anachosema kwamba yeye na Juma walipendana, aliyekuja kuharibu Salama na Juma ampendi Salama ila ni madawa yametumika.
Aka mama wa watu mimi, maana kama ni Salama basi uchawi umetoka kwangu. Mama wa watu mimi. Kwanza hamna kitu sikipendi kwenye maisha yangu kama mapenzi ya dawa. Mapenzi ya dawa unayajua? Mapenzi ya dawa anayo yeye sasa. Anapofanya jambo lake anakungutwa na Juma. Anavimbishwa kesho yake unakuta kala nikabu.
We.
Sio nyimbo zile, haya ni mapenzi yake ya dawa ndo anamfanyiaga hivyo. Si unaelewa mapenzi ya dawa sio mazuri kwa kweli.
Sasa tunapoona anaimba imba pale tunajua labda Juma amepagawa na kule kuimba imba kwake.
Haya kuanzia lini? Sisi kwetu hatuna itikadi za kuimbiana. Mama Komando Yoso, mtoto habari kandi kudibi, unaimbiwa nini kwa mfano? Pale hela mezani, mapenzi baadaye. Hizo za kuimba imbiana apelekane huko THT. Mambo ya kuimbiana imbiana kuhusu kufanyaje? Ah, kwanza kwa sauti gani yule dada aliyokuwa nayo ambayo haina hata mchujo?
Ana sauti yule mtoto.
Ana sauti gani?
Salama au hivyo?
Siku zote alikuwa wapi? Sasa tungekuwa yuko mbali kama ana kipaji cha sauti. Anasubiri nini mtaani?
Ndio hivyo tu, hajapata nafasi, lakini yule mtoto anaonekana balaa, labda ndio mapenzi.
Mabendi ya live yapo kibao. Mimi mwenyewe namiliki wapangaji wanamuziki. Wangemchukua kaimbe naye karaoke kama ana fani hiyo.
Amesema yeye anaimba balaa.
Ana cha kuimba chochote. Anachokifanya yeye tu ni kujitia pressure, kujipaja kalalo. Ila nikwambie kitu, Salama ndo kashafika.
Hamtishwi na kwamba yale aliyofanya mwanzo anaweza kuyafanya sasa hivi.
Atajijua mwenyewe babu, tushazoea kulogwa sisi. Unajua kuna saa mirogo inakunogea eh? Tena wanachelewa kuturoga. Ah, mechoka.
Unakuta
Shida yao watuloge ili waganga wapige hela. Haya tulogeni, maana tuna hela za kuwapa.
wakiloga kumbe hawafaidiki wao, wanafaidika waganga.
Wanafaidika waganga. Sasa mimi akiniloga anafaidika nini?
Mimi kajua na yeye anachukua hela kidogo.
Anapata nini? Sana sana eka eka yake pale sisi ni kwa waganga, tunafaa kubadilisha waganga tu.
Si anasemaga mwalimu.
Tunabadilisha waganga tu. Sasa anawapa faida waganga. Tuloge wape faida waganga. Ndio unachokitaka wewe.
Timu hii anaweza akapigwa mtu ung'ombe hapo akashangaa mtu amegeuzwa miguu ya ajabu Masalama.
Nakwambieje? Khadija, unachompo kukifanya fanya. Hapa mimi naandaa waganga. Kwanza sasa hivi naanza kukusanya namba mbalimbali. Ina maana unapolipua bomu lako wewe na mama yako si ndo zenu. Mkikaa mahali mnakanya mambo yenu. Ina maana saizi wewe ulokole huna tena, unataka urudie uchawi, unamaanisha yani.
Mama Khadija lakini kagoma kabisa.
Ah, Mama Khadija sasa hivi kamwadange. Mama Khadija sio kwamba ulokole anaipo mlokole sio mlokole. Ila Mama Khadija sasa hivi ni mdangaji. Anadangana wachungaji. Ndio maana mambo haya wokovu anaona pia anamchelewesha. Na mambo ya uchawi pia anamchelewesha. Muone sasa hivi abadilisha misuko, anawadangia wachungaji.
Mpaka anatakata ngozi yake ile. Unajua uchawi kumbe unafubaza.
Mambo yenyewe bomu.
Ni bomu.
Sijui la tandika, sijui la buza, hata haijulikani kalinunulia wapi, si Uge Family.
Bomu baada ya kuwa mweupe, bomu linakuunguza. Unakuwa kama umenaniliwa. Umepigwa bwana. Kuna siku ilikuwa Kariakoo, gari limetoa moshi, yule kaka kawa mweusi. Amini usiamini. Yaani ile gari linatoa bwana, ule moshi ule kaka kachafuka jezi, kachafuka uso, kama vile mtu kajipaka mkaa afu kabakia macho na meno.
Sasa ndo Mama Khadija. Mama Khadija bwana anasema ile sio bomu, sasa anapendeza kwa sababu yupo ndani ya siku na.
Basi nikabadilisha losheni atakuwa bomu kaachana nalo. Maana hilo bomu la Uge Family soko mbiso nakwambia hilo badala ya kuwa mweupe unakuwa mweupe. Hapo umelinunua 8,000, wewe unaelewa.
Sio kwamba wanasema watu bado mnawawekea tindikali, labda ndio maana bomu linakuwa linayumba yumba.
Ingekuwa shindikana hivi tungekuwa hatuna hata hizo uso zenyewe.
Mama Khadija anasema vile kuungua ungua kule sio kwamba ni nani, ni bomu, ni tindikali mliompaka. Kuna siku mmempaka tindikali
Aja pa kwa tindikali yule naye mchawi mchawi tu.
au yuso.
Yuso gaye mambo yenyewe yuso. Alafu yule pia usichokijua uparanta unasaa unapanda mpaka usoni. Huo upariro umetrend hatari. So poa anavyokuambia.
Ile uparanta sasa ni nini? Mbona anaonekana mama msafi sana, bisho.
Uparanta upo kwenye sofa kwa mujibu ya ina maana ule uparanta ukikaa tu kwenye sofa ukiinuka unao. Sasa sijajua hilo sofa la design gani mpaka likaja uparanta. Watu wabaya, watu wana roho mbaya, wanatrendisha sofa la mtu kweli. Nimeshindwa mimi.
Lakini kwenye sofa kuna uparanta, kuna uparanta.
Wanajua wao wanaokaa wakiinuka wawashwa. Labda nimeweka upupu.
Kwa hiyo Mama Salama anasema hivyo vibomu hivyo watu mpaka wanakuwa weusi. Nini hasa kinachowekwa mle ndani?
Bwana, kwenye bomu mule kunaekwa jiki, kunaekwa yuso, kunaekwa mafuta yale ya albinism. Sokombiso ile krimu yao. Yaani bomu linakuwa bomuni.
Uge Family.
Uge Family unaambiwa hilo unadeliviwa mpaka mlangoni. Lakini sasa lenyewe badala ya kukung'alisha linakuunguza. Mimi mpaka sasa hivi nimeliweka tu ndani kama mapambo.
Lakini jiki sinatoa madoa.
Ndio ujiulize, jiki inatoa madoa kwenye nguo. Leo unapaka unatoa madoa kwenye ngozi. Vitu vingine tunachanganyiwa kwa kweli, serikali inavyokamataga hawa watu na wapa pongezi.
Kwani nyinyi mnawafichaga fichaga kwamba njoo bwana mnapitishia milango ya nyuma?
Unauziwa kinyamsisi. Unaweza ukafika pale ukataja tu huduma zako ukatoa na hela afu kambani na kasubiri pale mbele. Alafu naona unakubali. Yaani unauziwa kama unauziwa madawa ya kulevya afu na umelizika. Lakini ni kitu kumbe serikali hakitaki kwa sababu ya kuokoa afya yako. Lakini unaona kawaida tu. Unapambana kwa ajili ya hilo.
Okay, lakini akina Mama Khadija wao wanaendelea kwa sasa vipi pale kwenye shughuli pale? Na wasiwasi wasije akaja kuharibu pale pale.
Kuharibu kwenye shughuli sio kweli. Shughuli imepangwa, shughuli imegharamiwa Mama Khadija. Sasa mje kufanya mnavyotaka kufanya nyinyi, jamani itawakosti.
Wachawi.
Kwa sababu hizi familia mbili wote tunajielewa. Alafu wote tuko vizuri. Kwa hiyo take care.
So
Kwa makini.
and take care.
Sijui. Maana vitu vingine unatrendisha hata hujui. Hivyo take care.
Sasa hizi ndio nasoma soma na lugha kidogo.
Ndo nataka niingie huko ni Google Kiingereza na Kiswahili ili nikikaa hapa yani kuna saa nataka ni slang yani. Si unaelewa, niongee ngeli kwa sababu najua kuna watu wengi mnaniangalia wa huko nchi za watu. Mnatamani saa nyingine utafsiriwe. Sasa kwa nini utafsiriwe na simu? Nisikuelezee mwenyewe tu ukaelewa. Sitaki kuna itafikia kipindi sitataka kuwachosha jamani. Yaani mtasikia tu ile ya hivyo habari kandi kudibiu konkolokoti nitashwea kibosi ya namna elewa tu. Amini kwamba mzee wa Bwax mtoto wa nje ya ndoa.
Tutegemee baadaye Kiingereza kitakuwa kinapanda kabisa.
Kitapanda maana sasa hivi ndo nataka natafuta hivyo viela niingie English course.
Unaenda international.
Yeah.
International.
Naanza kujitahidi. Yeah.
Lakini watu mtakuwa mnaelewana.
Tutaelewana sababu gani? Tunaangaliwa na watu mbalimbali. Sasa kuna saa wengine wanachoka, wanakuwa wanatamani kujua tunaongelea nini. Sasa na mimi sitaki kuwachosha wale ambao wako mbali. Watanzania huku nitakuwa nachanganya changanya ili na Watanzania nao waelewe, sababu Watanzania nao wengi Kiingereza is not reachable. Kwa hiyo nitakuwa nawasaidia na Watanzania pia.
Kiswahili Swahili.
Yaani naongea na maneno mawili na tunasema sokoni.
Yeah. Ushaelewa? Yaani unaongea, unawaweka sawa, unawarudisha na wao kwa Tanzania kwao, unawaelewesha.
Kutakuwa kuna mitrendisho siku ya shughuli pale, angalau watrendishwa hata wachawi kidogo.
Wachawi watakuwa live na tutawatrendisha live jamani, kwa sababu MC aliofanya kazi tarehe 26 ndo atakuwa MC ya kwenye jambo la mwanangu Salama.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na Mama Salama. Kama tumeacha yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.